Na mtungali jijini Dar es Salaam. Lakini sasa hebu tugeukie kidogo katika baadhi ya mambo ambayo hufanyika nyakati za usiku. Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam yapo mengi yanayofanyika, lakini hivi karibuni, baada ya siku chache tu kupita tangu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro kutangaza kufanya msako wa wahalifu, ikiwa pia ni pamoja na kuwakamata dada poa na kaka poa, jeshi hilo la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetekeleza hayo na sasa limefanikiwa kuwakamata dada poa na kaka poa wapatao 287 katika operesheni maalum iliyofanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Ili hali ilivyokuwa katika taarifa hii.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutangaza kuanza kwa operesheni maalum ya kukomesha biashara ya dada poa na kaka poa. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro amekutana na waandishi wa habari ofisini kwake na kusema imekuwa na manufaa.
Lakini tumseme pia ni washukuru sana raia wema, wamekuwa wapendi hivi vitendo kwa sababu ni biashara kama nilivyosema ni haramu, hawaendi kulipia kodi, vinadhalilisha utu wa binadamu. Wanafanya vile zipo, wanaona kwamba sheria hakuna. Kwa ni ushauri wangu tu kwamba na watunze heshima zao. Wengi wamekuwa wanalalamika, Kamishna Sirro, mbona unakuja huku kupambana na sisi huku unaacha biashara nyingi, kazi nyingine ya msingi. Lakini niseme hawa ndugu zetu dada poa kaka poa, wana changamoto zake. Sasa majambazi wengi wanakimbilia pale, wahalifu wengi wanakimbilia pale. Kwa hiyo kuwakamata na kuwahoji kunasaidia kupata mambo mengi sana kuhusiana na haya, hata madawa ya kulevya pia.
Jeshi la polisi limewataka watu wenye tabia hiyo kuacha mara moja na wafuate mila na desturi ya nchi na kutafuta njia halali ya kujipatia vipato. Katika hatua nyingine, kikosi maalum cha kupambana na wizi wa magari cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kimekamata magari 24 ya wizi na watuhumiwa 50 wa makosa ya wizi wa magari jijini Dar es Salaam na kuyapeleka magari hayo mafichoni katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Sasa walionunua gari baadaye watashtakiwa kupatikana mali za eneo ya wizi au wameshiriki kwenye wizi. Kwa hiyo una hela yako nafuu uende kununua gari mahali panapoaminika kuliko hizi gari za kuletewa mitaani, madhara yake ni makubwa sana. Sasa watu 24 wote wataning'inia mahakamani kwa kununua mali za wizi. Wanakwambia bure ya gari, nafikiri ni bure, umenunua bei nafuu, kumbe mwisho inakuja kugharimu sana.
Kamanda Sirro amesema wezi hao walitumia funguo bandia na kubadilisha chassis, rangi tofauti na vioo vya gari kubadilishwa ili namba za kuchora zisionekane na kughushi nyaraka za umiliki wa magari hayo. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.